Bwana Shabeng, mambo vipi?
Na kazi.
Ase fresh, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa naomba
Pole na msiba bro.
Ase tunashukuru sana msiba wetu sote huu.
tumalizie, tuwapishe wawekaji wa mashada.
Ndio.
Bwana NEZO B ulikuwa unamfahamu vipi NEZO B?
Vijana watusaidie kusogeza watu, vijana watusaidie
Kama wewe na mahusiano, wewe na yeye mahusiano yenu yalikuwaje?
NEZO B ni rafiki yangu, mshikaji wangu, msanii mwenzangu, ni kijana mchapakazi ambaye alikuwa anapenda ushauri na alikuwa yupo katika mbio zake za kuweza kufanikisha harakati zake za kisanaa na maisha kwa ujumla.
kuwasogeza watu kabisa hapa kaburini, kama mlivyotusaidia kufukia. Naomba mnisaidie pia kuwasogeza watu, kuhakikisha mwenzenu anawekewa maua.
Tumekutana naye katika sehemu tofauti tofauti haswa za kisanaa.
Nisaidieni kuwasogeza watu,
Namfahamu kama msanii mmoja mzuri, mstaarabu.
kuhakikisha kwamba eneo la kaburi linakuwa wazi kabisa.
Kuna mambo mengi yani kuweza kuelezea yote inakuwa ni ngumu, lakini kwa kifupi, unajua mtu anapokuwa amekufa ndio watu walikuwa wanaelezea story nyingi about kuhusu yeye, lakini kwa kifupi ni mtu mmoja poa. Ndio maana umeona hata katika msiba wake hapa ameweza kupata watu wengi sana, kwa sababu ni sadness story sana ya kifo chake, imekuwa ghafla.
Sasa vijana, naomba mnisaidie.
One week before tulikuwa tuko naye, alikuwa yuko fresh, aumu yafanye nini, alafu ghafla unapata taarifa kama hizi, inahuzunisha. Yeah.
Arusha bila visu inawezekana ndo kauli mbiu ambayo tunaenda nayo sasa hivi.
Asante.
Hiyo issue ya Arusha bila visu, wewe kama Shabeng, wewe kama legend wa mziki wa Arusha, unafanya nini kuhakikisha slogan inatembea na Arusha bila visu inakuwa Arusha bila visu kweli?
Wadudu, naomba sana.
Nadhani kitu kama hichi inabidi tupo katika mpango wa kutengeneza strategy, mpango mkakati wa kuweza kulifanya hili swala liweze kuwafikia watu wengi.
Sasa naomba vijana mnisaidie jambo moja.
Unajua kama sisi wasanii
Naomba
Naomba
katika industry ya sanaa
tutulie ili tuweze
mnisaidie jambo moja.
tuna nafasi kubwa sana ya
kuhitimisha.
Tutulie.
kuweza kulifanya ili kulisitisha, kulieradicate kabisa, kulitokomeza lisiweze kutokea.
Tusikilizane.
Kwa hiyo kuna mipango mingi hapa, nikianza kuelezea tutafanyaje nitakuwa na kudanganya, lakini very soon, kwa sababu harakati zimeshaanza kufanywa na watu wengi na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuliweka sawa kwamba Arusha bila visu inawezekana, Arusha bila mabeto inawezekana, tunaweza tukaishi kwa amani, tunaweza tukaishi bila kuuana, bila kukwazana, bila kuumizana.
Tusikilizane sasa. Oa wazee. Oa wazee. Oa wazee, wajomba. Tusikilizane wazee.
Kwa hiyo strategy za kuweza kulifanya hilo jambo liweze kama watu walivyokuwa wamelianzisha na sisi kuweza kuliendeleza inaelekea vizuri. Nadhani soon, tofauti tu na kutoa ngoma, kuna mambo mengi, kuna concert zitakuwa zinaandaliwa, kuna uelimishaji rika utakuwa unafanyika.
Tuombe. Hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kwamba kufariki.
Nadhani baada ya msiba na kile kitu kumalizika 1 week au 2 weeks ya baadaye, hiyo mipango itaanza kuonekana kinadharia, ni vitendo dhidi ya maneno.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Shabeng, tulikufahamu kwenye River Camp Soldier, wewe ni mmoja kati ya founders wakubwa sana. Sasa hizi kazi zako unafanya solo au bado upo na River Camp?
Raha ya milele, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Ya ile ni familia yangu, itabaki kuwa hivyo. River Camp Blood, mmoja kati ya waanzilishi kabisa wa kundi. Kwa hiyo ile itabaki kuwa nembo, itabaki kubaki moyoni.
Kwa ishara,
But for now sasa hivi kama unavyoona kila mtu anafanya solo project.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii.
Kwa hiyo na mimi nipo katika harakati zangu za kufanya solo project na kazi zangu. Nadhani kwa wakati huu hapa sasa ni kama ni vizuri sana kuweza kuanza kuzungumzia habari za kazi zangu, habari za nini, kwa sababu tupo katika msiba.
kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Nadhani tungeweza kuconcentrate na swala la kumpumzisha rafiki yetu, jamaa yetu na ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Then baada ya hapo tutafutana ili kuweza kuelezana kwamba kipi kinakuja, kipi kinafuata na nini mipango yangu.
Kwa ishara ya msalaba,
Ushawahi kufanya kazi na NEZO B au ashawahi kuapproach mfanye kazi?
kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Ya NEZO B nadhani ilikuwa tupo katika mpango wa kufanya kazi. Nadhani mara ya mwisho nilikuwa nipo katika process za kushuti video yangu ya nilofanya na Sarajo ile ya miujiza, tulikutana naye pale na aliniambia mwanangu anatamani afanye kazi na mimi, lakini nasikitika hapa kuzungumza ni kwamba yale mawazo yake na maono yake kuweza kufanya kazi na mimi hatukuweza kuyatekeleza kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kwa watu wote, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Nadhani haikupangwa kutokea, lakini nilikuwa
Amen.
Asante.
nipo katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya naye kazi, lakini ndio hivyo haikuweza kutokea.
Sasa ninaomba vijana wenzangu, kwanza poleni, mmefanya kazi
Tunashukuru sana bro.
Haya, shukrani ndugu yangu.
inayoeleweka, si hivyo wazi?
Speaking of goma lako la miujiza, umetuambia uko na producer ambaye ameproduce ngoma yako.
Hiyo simekaa wazi. Naomba mnisaidie jambo moja,
Bwana ni aje bro?
Safi, mambo vipi?
kwa sababu hapa hivi tunatakiwa
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bwana tumeambiwa ndo producer wa ngoma ya miujiza ya Shabeng.
tupite tuweke nini mashada. Wazee, naomba turudi nyuma
Yeah, ndo mimi.
Unafahamika kama producer nani?
kidogo, hapa pawe wazi, afu huku chini
OP Beat.
Nani?
OP Beat.
tupaache wazi hapa chini kabisa wazee.
Nakubali mzee.
Yes.
Asiye pole sana msiba.
Nashukuru sana, nashukuru.
Oya wadudu, nisaidieni basi ase
Msiba kwa kweli umetugusa.
hapa chini wazi kabisa.
Maana NEZO B ni mtu ambaye tumeshakaa naye.
Hivyo sasa, hivyo sasa, naomba hapa chini kuwe wazi kabisa, kuwe wazi kabisa
Kwa tunataka kufanya project kama msanii kama Modesta, kama Saraji walikuwa afanye naye project, yeye mwenyewe alikiri ni wasanii wazuri.
hapa, kuwe wazi kabisa hapa niliposimama.
Kwa hiyo nilikuwa tuko kwenye process.
Oya wadudu, rudini nyuma basi wazee.
Kwa hiyo mara ya mwisho tulikutana naye katika radio fulani hivi, sitahitaja jina, alikuwa kwenye interview, tukaongea mambo mengi sana, akaniambia mimi natamani siku moja nifike Rhyme Sudi Record nifanye ngoma.
Angalia, tusiumie, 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 tusiumie. Hapo fresh. Kwa hapo hivi rudini nyuma kidogo hapo hivi. Hapo oji sana.
Kwa Kwa hiyo tukazungumza pale, tukabadilishana namba, yuko mkarimu sana.
Wazee, kwa hapo rudi nyuma kidogo. Hapo rudi nyuma kidogo.
Kwa hiyo niliposikia msiba ile siku ilipotokea niliumia sana.
Unajua Arusha lazima tuwe tofauti na mikoa mingine, au sio?
Kwa hiyo ndio kama hivyo, Mungu ni mipango ya Mungu.
Iko wazi. Sasa tusikilizeni. Tusisumbue, tusikilize utaratibu wa kuweka mashada.
Sisi hatujui njia yetu ni lini wala saa ngapi. Kwa hiyo tuseme tu ni Mungu ametenda.
Shada la kwanza litawekwa, limekwisha wekwa na
Kwa hiyo kama hivyo.
Bana, artists na wana Arusha wote sasa hivi wanatembea na slogan moja, Arusha bila visu inawezekanaje?
paroko kwa niaba ya kanisa. Anafuatia mama mzazi, naomba asaidiwe. Naomba msaidie mama, umeona vijana wametuonyesha nguvu kazi, tunaamini wataendelea kukulinda, hautaanguka.
Wewe kama producer ambaye upo kwenye industry ya muziki, slogan ya Arusha bila visu wewe una participate vipi kuhakikisha kwamba Arusha bila visu inakuwa Arusha bila visu? Maanake Arusha tumeshasikia matukio mengi, Father Nelly alipigwa kisu akafa, mwanetu Nezo B huyo hapa, Pacha alipigwa kisu akafa.
Yafuatia watoto wote wa marehemu, watoto wote wa marehemu wapewe hilo shada la love, watoto wake.
Stories zimekuwa nyingi, imekuwa too much. Sasa wewe kama producer ambaye upo kwenye mainstream sasa hivi una participate vipi kwenye kauli hii ya kusema kwamba Arusha bila visu inawezekana?
Wanafuatia kaka zake Vincent na Simon almaarufu Dia.
Kwanza swali zuri, na inawezekana mimi nasema, na vijana wa Arusha tumgeukie Mungu, kwa sababu sasa hivi vitu matukio yamezidi sana.
Vincent na Simon baada ya watoto.
Yani ukigeuka tu hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo kikubwa kwanza turudi, kila mtu aliyo na imani yake, Mkristo, Mwislamu, awe nani, aangalie kwanza, tuwe na ile hofu ya Mungu, maana hofu ya Mungu ndio itatujenga sisi.
Wasaidieni hao watoto.
Yaani wewe sasa hivi mwanadamu hawezi akamjenga mwanadamu mwenzake, lakini ukigeuka ukisema ngoja nimwangalie Mungu, Mungu anageuza. Kwa hiyo mimi nasema sisi kama sisi wenyewe hatuwezi bila kuwa na msaada. Kwa hiyo msaada tumwangalie Mungu, atatubadilisha.
Nimeomba hapa hivi turudi nyuma kuwe wazi jamani wazee, mmesahau?
Asante sana bro, pole sana na msiba.
Asante sana.
Poa poa.
Vincent